Tusichukue sisi walioachwa tumeshakataa.
Hawataki.
Nani wachezaji ambao wameachwa achwa huko sisi tunachukua kwa kweli kwenye mkoa wetu hapana.
Kasema hataki makombo. Kwa hiyo mnatungua kutoka wapi?
Tunahitaji tutengeneze, tuwaletee watu show mpya. Tuwaletee watu vitu vipya. Umeona bana? Sijui viongozi wa Mashujaa wanafikiria nini, lakini nafikiria hawa Simba na Yanga wameshazoea, wameshamjua Faisal yukoje. Wanatakiwa waletewe mtu mwingine anaitwa hata Kinyolo uko chini. Ajulikani afanyaje, anapiga mbali, anakimbia, anafanyaje. Yaani tuwaletee vitu vipya viwastaajabishe. Lakini kama tutakuwa tunawekeza, tutaleta vitu hivi ambavyo wamevizoea. Morrison kakataliwa huku, si ndio tumeona Morrison ndo mchezaji tumechukua sisi. Umeelewa vizuri? Kiuhalisia sio mbaya katika usajili, lakini kiuhalisia kabisa itakuwa sio sawa. Mashujaa tutakuwa na show mpya. Lakini kuhusiana na Azam, mimi hakuna timu imeshanilisha mikeka yangu kama Azam. Mpaka unafikia hatua unashangaa. Tatizo ni nini? Mimi nikiangalia Azam naona ndo timu ambayo ni tajiri, wana mahela, wana manini, yani wana kila sifa.
Sasa hapo Baba Levo unapozungumza ndio shida yenyewe ilipo.
Kwa nini?
Watu wengi pia wanachanganya utajiri wa wakurugenzi na mmiliki wa Azam na utajiri wa timu yenyewe. Ndio maana nikasema hivi, ukitaja Azam ni kama unamuona mzee Bakhresa, sawa, au kina Yusufu, kina Abubakari, wakurugenzi, sio? Lakini kuna pesa za huko nje na utajiri wa huko nje, na hii kama timu quality yake uwanjani. Ukichukua kikosi cha Yanga cha msimu uliopita kiweke hapa pembeni, kichukue na kikosi cha Azam na chenyewe kiweke hapa pembeni, halafu linganisha quality.
Si ndio maana nilichokuwa kisema unachokikataa ni kile kile. Utajiri uliopo kwa mmiliki wa timu una relate na maamuzi. Nitakuelewesha tu, kama hutaki kuelewa utaelewa. Mtu mwenye timu akishakuwa na mzigo wa kutosha, ni rahisi hata hawa viongozi kwenda kwa baba mzee, sisi hapa tunataka tulete chuma hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi, lakini mapungufu yetu ni haya na haya na haya. Mzee ana mzigo wa kutosha, kuna shida gani?
Sasa unasikia
Na ndio maana nakupa tu mfano hata wewe mwenyewe. Sisi tulikaa kwenye kikao na Diamond. Tuletee Juma, rudisha hapa kitenge, lete Oscar, lete nani nani nani. Hatutegemei kwamba ni hela atazitoa kwenye matangazo yake ya redio na nini, lakini sisi tumekaa tumemshauri. Kaka hatujui ametoa kwenye faida zake za redio, katoa kwenye hela zake za mziki, katoa kwenye hela zake za matangazo yake yeye mwenyewe. Vyuma si vimedondoka hapo. Si kazi inanyoka hapo. Utasema eti oh, utajiri haulileti.
Sasa ba utaji
Kuna muda tajiri anakasa.
Mimi sija,
Wale wamebeba jina la Azam ambayo hiyo Azam ni brandi kubwa.
Unajua Baba Levo, so far Bakhresa family ikiamua kushindana hata na Al Ahly wapi inaweza kwa utajiri ambao wanao, ila matajiri kuna wakati wanaamua level yao ya investment ifikie hapa, sijui umeelewa eh?
Yeah, sasa. Yeah. Sasa. Yeah.
ndio maana unabaki kuwa matajiri.
Tuwe na timu nzuri ya kawaida ya level hii. Kwani Bakhresa anashindwa kumnunua mchezaji wa dola 500,000 akitaka, lakini yeye ameamua asiende overboard huko kwa Mamelodi wapi wapi wapi, level yake investment iishie hapa katika ushindani huu,
Ananua. Yeah.
Sasa Edo
na hiyo iko wazi kabisa.
Sasa. Hapana, hiyo sio kweli.
tajiri
Okay.
anafurahia nini?
Hajapata, mimi nadhani hajapata. Mimi nadhani mzee, ukiangalia ile familia Bakhresa, target yao ni Azam ichukue makombe yote. Kwa namna ambavyo unavyoona jinsi ambavyo timu yao kuanzia hata mavazi yao, uingiaji wao, basi lao la timu, yani kila kitu chao wamewekeza mara mbili zaidi ya hizi timu zingine.
Sasa nakwambiaje Baba Levo?
Kwa hiyo sasa hapa shida iliyopo nayoiona mimi kwa Azam navyoiona, labda ni hawa benchi la ufundi machaguo yao yanaweza kulileti na ligi jinsi ilivyo. Mnaenda kuchagua watu ambao wakija huku wanakutana Simba wamechagua vyuma vya kutosha, Yanga wana Mayele, nyie Mayele mnaye.
Machaguo moja kati ya machaguo ambayo nakwambia wangeamua iwezekane. Kwa unafikiri wangeenda mbali? Siweka Mayele pale. Yanga ametaka dola laki ngapi? Dola 600,000. Inawashinda. Lakini hawataki kufanya investment.
Sasa inasaidia
Kila timu inaamua. Kwa mfano Roman Abramovich
Yaani unasema timu Azam hawataki kufanya investment kwenye timu ya Azam.
iliyopitiliza. No, hawajataka. Hawajataka kwani ndio maana nimekuuliza uwezo huo hawana wa kipesa.
kama wanao Edo.
Lakini wao wameamua kwamba tutakwenda dola 100,000, dola 80,000, Dola hivi wamepiga investment. Nitakwambia Roman Abramovich hakuwa mmiliki wa timu tajiri zaidi kuliko hata yule tajiri wa Leicester. Lakini kuna matajiri wa klabu nyingine ambao wanamzidi Roman, ila Roman yeye aliamua sera yangu mimi ni kutumia pesa nyingi. Tajiri mwingine, matajiri wengine wanamiliki klabu, wao waliamua kwamba sisi tutaenda level hii ya investment, sio ya Roman. Kwa hiyo watu wakawa wanafikiri labda Roman ndio mmiliki tajiri kuliko wote. Hapana, kuna watu waliamua, mtu anamiliki Leicester amemzidi hela Roman, lakini yeye kaamua kwamba mimi level yangu investment iwe hapa, isiwe kama ya kule.
Zamani tulikuwa tunasema kama na nili mzee Bakhresa angeamua tu kutoa faida ya tuto maji tudogo, faida Ile tu.
Pumba. Wewe unasema nani? Hata ya pumba.
Faida tu ile akaitupia pale.
Lakini Baba Levo, Baba Levo, kuna kitu kimoja hivi unakisahau.
Ilikuwa ni hatari nini? Usilete uongo. Usilete uongo. Na kujua.
Kwanza nataka nirudie kwenye maneno yako. Mimi sijaja Wasafi Media kwa sababu ya pesa.
Mbona umerudi huko tatu shapita?
Twende pole pole. Sijaja Wasafi Media.
Anarekebisha rekodi.
Ngoja. Kwa sababu ya pesa.
Bila tania tu wala. Na tania
That's one. Lakini cha pili, pesa na hasa kwenye mpira haijawahi kuwa kila kitu. Tunaposema Azam watengeneze timu, wanunue quality players, baada ya hapo kuna vitu vingine vingi lazima virekebishwe pia. Unaona PSG wanahaha usiku na mchana washinde UEFA Champions League, hawajawahi kuiona. Pesa imewekezwa pale, wamekwenda kina Neymar, amekwenda Messi, wamekwenda kina Ramos, kina Mbappe wako pale. Champions League hawajawahi kuipata kwa sababu bado kuna maeneo hayajakaa sawa sawa.
Hawajatoboa.
Unaona Manchester City wamewekeza, Mwarabu kawekeza fedha pale kwa muda mrefu sana. Amekuja Pep katengeneza timu, anakwenda karibu season ya 6 ndio Pep anashinda Champions League ya kwanza. So pale Azam FC issue haitokuwa pesa tu. Yes, pesa inunue quality players. Baada ya hapo kuna vitu vingine vingi lazima viwekwe sawa na wajipe time, ndio inaweza kuja kulipa. Unaweza kuwanunua kina Mayele, kina Chama, wote ukawapeleka pale Azam Complex na usipate ubingwa.
Vitu hivyo vingi unavyosema lazima wafanye ni nini?